Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Precious Peter Mitimingi. Mimi ndio firstborn wa familia hii ya Peter Mitimingi. Hallelujah. I have a few words before I get to read this.
Ninayo maneno machache kabla sijafikia kusoma karatasi yangu.
Peter Mitimingi kama wote mnavyomfahamu au mnavyomuita, mimi nimezoea kumuita Daddy au Papa, so I'll just say Papa au Daddy in that sense. Well, Papa was a great man. Mimi binafsi nilikuwa najivunia sana. Nilikuwa nikienda shuleni, I was proud of saying that I am Peter Mitimingi's son. Nilikuwa na nguvu ya kusema kwamba he is my dad right there, kwa sababu nikiangalia kazi aliyokuwa akiifanya, how devoted he was, jinsi gani alikuwa anawekeza nguvu zake zote kuhakikisha kwamba kile anachokipanga kinatimia. So I was happy, nilikuwa na furaha sana kwamba nina baba kama yeye, Peter Mitimingi. And pia naweza kusema kidogo kuelezea ni hii, ninaweza nikasema ni tafsiri nimeipata mwenyewe nikiwa naoga, nikasikia inasema right hapa tunaona imeandikwa Mchungaji Mwalimu Dr. Peter Mitimingi. Now tafsiri yangu mimi inakuja kwenye haya majina mawili, Peter Mitimingi. It's spelled as Peter kama unavyoona, lakini inasikika kama Peter, Peter, pita njia, pita hapa. Ni miti mingi. This means it can be a jungle, a forest. Ni miti mingi. Na yeye kwa jina hili aliyopewa na wazazi, naamini kwamba ni jina limetoka kwa Mungu mwenyewe, kwa sababu inaonyesha uhalisia wa mambo, ni jinsi gani, jinsi jina lake mwenyewe ameliishi jina lake mwenyewe kwa namna gani. Jina hili limesema Peter Mitimingi kwamba yeye Peter, Peter, hakikisha kwamba unapita katika miti mingi. Make sure you pass through the forest, through the jungle. Utakutana na vikwazo, utakutana na wanyama wakali msituni, lakini agizo langu kuu kama Mungu ni kwamba pita miti mingi. He is gone now. Nimebaki. I am the father of the family.
Yeye baba ameondoka, nimebaki mimi ndiye baba wa familia.
And na yeye pia ameniachia agizo kutoka kwa Mungu kwamba precious my son, pita miti mingi. So kama yeye alivyoweza kupita kwenye ile miti mingi akaweza kumaliza safari yake, na mimi pia nitahakikisha kwamba ninapita miti mingi kwa kasi aliyoenda nayo, kwa nguvu aliyoenda nayo. I will do more.
Nitafanya zaidi.
These last moments, my dad alikuwa very close akijaribu kunionya hapa. Ananiambia, "Precious, no, that's not how we do this. Precious, no. No." Alikuwa mkali sana. For those who know my dad, my dad alikuwa mkali, alikuwa hataki mchezo mchezo. So, nashukuru na nina furaha. It pains, lakini right now I can say kwamba nina furaha moyoni. Kwa sababu gani? Kwa kazi aliyokuwa anaifanya, kwa vile alivyokuwa anaishi maisha yake, nina uhakika 100% sasa hivi yuko mbinguni.